Hiyo mlisikiaje? Okay. Hallelujah. Kijana kufikiri go kill my wife, akasema hapana. Ai, ni kill my wife? Hapana. Nitamwacha. Lakini huyu msichana anaendelea kukuja, anaendelea kukuja. Mpaka roho mbaya ikashika huyu kijana akasema I will kill my wife. Okay, kumbe mnasikia hiyo pia. Akakubali anaenda kuwa bibi yake. Akapanga vile ya kumuua. Akapanga mipango ya kumaliza bibi yake. Akachukua vijana 6 wakiwa na pastora, wakiwa na mapanga na marungu, akawatanguliza kwa nyumba. Akatuma nyumba ni safi. Akatuma huyu mama amwambie mama, enda tu nyumbani, kuna kazi nataka ufanye huko, nimekupatia pesa wakati huo 100,000 ilikuwa pesa mingi. Akampa 100,000, enda nyumbani. Akapea vijana wale 500,000, akamwambia mkimaliza kuua huyu ukuje kuchukua zingine 1 million. Malizana huyu mama mara moja, mniletee nguo niwaongeze hiyo 500 tumalizane. Vijana wakaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba na mama anakuja. Unajua hii rocks za siku hizi ni ujinga. Rocks za siku hizi ndio ujinga wa hali ya juu. Hizi rocks za siku hizi. Unafunga ndani na mtu ajui, na mwingine anafungua yako ndani na mwingine anakuja kufungua. Unajua zamani kivuli ilikuwa moja, wa mama mjue. Kivuli ilikuwa moja na kifunguo moja. Siku hizi kivuli ni moja, vifunguo ni mingi. Siendi hapo, lakini wacha tu yote hiyo. Zamani wamama wa zamani, si mnajua kivuli ilikuwa kivuli moja, kifunguo. Lakini siku hizi kimoja kifunguo. Tulicycle kuna kifunguo ngapi? 3. Na hii ingine Solex 5. Na hii ingine Suarex. Mmoja kapenta ako naye, mwingine mwalimu ndiye ako naye, mwingine mtu wa chai ndiye ako naye. Kivuli ni moja. Yaani mimi sasa nasema vivuli. Sinajua kivuli. Wacha nirudi kwa stori yangu. Wakafungua wakaingia kwa nyumba wakajificha. Walipojificha, mama naye anakuja na gari anajua kuendesha. Kufika kwa nyumba akakumbuka hajaomba. Kufika kwa compound akaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Robo shite. Natakasa mahali hapa. Nilitoka hapa pakiwa nimepatakaza, sasa na tena naachilia upako wa Roho Mtakatifu. Naachilia moto ushuke mahali hapa. Moto wa Roho shuka mahali hapa kama vile ulishuka wakati wa Elisha. Shuka katika compound hii, tawala mahali hapa, tawala mahali hapa. Nyumba hii yote na itakasa na damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto. Akaachilia moto kaingia ndani. Halafu akafungua. Anapofungua alipata wanaume wote 6 ni ndugu. Mmoja nyoka imetoka, hajui mahali ilitoka, ikazingira, ikaangalia. Mwingine moto imewachoma, wakaanza kulia, mama, mama tusamee, mama tusamee, hatukujua uko namna hii, hatukujua uko namna hii, mama tusamee, mama tusamee. Mungu amempigania. Wakaanza kumwambia story yote. Mke mume wako ndiye alitutuma, akatuambia na 500 ndio hizi pesa tukuue, alafu tukimaliza turudi tuchukue balance. Mama tusamee, mama tusamee, tusamee. Mimi watoto wangu ni wadogo, naomba tu usinimalize. Sema ngoja, sikia. Kaa chini. Si nyoka imeenda na moto umepoa. Sikia. Nataka weka magoti chini. Nataka niwaombee. Sema maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Vijana wakaokoka. Haleluya. Akamwambia fanya hivi. Nataka msikie vizuri. Fanya vile nawaagiza. Enda hapo chukua kondoo. Mbuzi iko hapo chinja. Na hii nguo nimetoa. Weka damu ya kondoo kwa hiyo nguo. Unarudi na hii nguo, mwambie mzee, mumemaliza maneno yenu. Hiyo vyombo yenu weka, hakikisha damu iko hapo. Mwaga damu kila mahali hapa. Halafu muende. Lakini kwanza pika mkule. Akasema hapana, nifanye ile mama wacha tufanye. Na nisisikie mtu amesema chochote.
Wakanyamaza. Wakarudi kwa yule mzee wakamwambia tumemaliza maneno. Mama mzee akapiga simu. Hello, police officer OCS, kimbia haraka kwangu kumevamiwa. Watu OCS wakafika haraka wakaangalia wakasema, kweli tunaona damu imemwagika kila mahali na kuna mfurutano hapa, lakini hatujaelewa mama mwenyewe haonekani mahali yako. Mlisema mama alikuwa hata gari yake haionekani hapa. We have to do thorough investigation. Mama alitoka akakata Tanzania, akaenda akalala akapumzika wiki mbili, hakuna pesa. Wiki ya tatu Wakisii wakaamua kwenda kushika kondoo wamalizane na yeye, ili Maya anajua, ili wasahau, najua vile wanafanya. Watu wakakuja wengi, matanga kubwa kama hii, watu wamejaa, na yule msichana ameita mpaka baba yake, mpaka wasasi wake wako. Yule msichana, unakumbuka yule msichana amewaita, wako hapa, anatembea, anasema, watu wanamwambia pole, anasema tushapoa, ako around, wako hapa, baba yake ako hapa, mama yake ako hapa, watu wake wako hapa, tushapoa. Wacha ifike saa 6 mchana, watoto wadogo wakaona gari ya mama ndio ile gari ya mami inakuja. Watoto wakaanza kusema gari ya mami ni gari ya mami, ni gari ya mami. Watoto wanakimbia, askari wanakimbia pale, kwa sababu mwenye ako na gari atatuambia mama ako wapi. Mama anaendelea kukuja, hasimami, wanamwambia parking ndio hapa, akasema hapana, mimi naenda kwa mkutano. Kakuja straight mpaka hapa kwa mkutano mahali chairman yako. Kakali kasimama kuangalia, mwenye anashuka ni mama. Yule mzee kuangalia kaona ni mama, kaanguka chini. Yule msichana kuangalia ni yule mama, kaanguka kakufa. Kwani mnafurahia? Si nimesema alikufa na mnafurahia? Kwa nini? Baba kuambiwa story akasema, baba kuambiwa story yote ya huyu msichana akasema, hata mimi sitaki msichana kwangu. Ninaomba wazee wa kijiji hiki, ile kaburi mulilima, mushike kondoo, msiweke kondoo, sababu kondoo yenyewe ni hii. Weka hapo. Ile shimo ulichimbia mwenzako, utaingia mwenyewe. Usichimbie mtu wa roho, usichimbie mtu wa roho shimo, utaingia mwenyewe. Usiwahi kuchimbia mtu wa roho. In fact, kabla hujaanza kuchimba, muulize kama anaombaga kwa roho. Kama anaomba kwa roho, wachana na yeye, sababu huyo ni mtu hatari. Wangapi wanapenda huyu Roho Mtakatifu? Ninasema siku ya leo, simama popote ulipo na uinue mikono yako.